Tukafanya hivyo kwa kufikiria 2030? Hivi tunaweza tukastahimili hivi hivi bila kurudi kwenye misingi mpaka 2030? Kweli tutafika? Hatutabaranganyika hapa katikati? Hivi tunahitaji kufanya haraka kidogo, si ndio? Au mnasemaje? Yaani tungoje mpaka 2030 kweli? Hali tulio nayo hii. Hiyo ni swala la kwanza. Tuendelee na mjadala, mimi sina majibu. Wengine wanasema tungojee. Kuna wengine wamesema kwamba tungojee. Jaji Chande amesema tungojee 29 ndio kuweko katiba. Alafu 28, alafu 29 uchaguzi ule wa nani wa civic and then and so on.
Serikali za mitaa.
Yani eti tungoje tutafika na tutafikishwa huko na hawa hawa ambao hawataki hata kukubali kwamba vyombo vya dola viliua mtu. Yani hawataki kukubali hiyo. La pili, swala la pili katika mjadala, mimi sina majibu, mimi nauliza tu maswali. Hivi tunaweza kupata ukweli, haki na uwajibikaji? Yote hii amezungumza Jaji Warioba alieleza haya haya. Huwezi kuanza maridhiano bila kwanza kupata ukweli, bila kupata haki, bila kupata nani anawajibika. Hivi tunaweza tukafika huko? Yani ni kama mimi nimepishana na my partner, yani mke wangu, alafu tumekwaruzana, alafu tunajifungia chumbani sisi wawili, alafu tunasuluhishana. Hivi si lazima twende walau kwa shehe, mtu ambaye akae ndani ya nyumba yetu, ambaye atatusimamisha, wewe sema sasa na wewe sema, wewe ndio unakosea. Hivi bila kuweko mtu wa namna ile kweli tunaweza yakaisha mambo mazito, yani tunakaribia kufarakana, alafu tumalizane wenyewe kwa wenyewe. Hii inawezekana? Watu ambao wanafikiri haiwezekani, kama SADC walimtuma Dr. Naledi Pandor, alikuwa waziri wa mambo ya nje, si ndio bwana? Huwezi kusema yule anaweza akawekwa mfukoni na mabeberu, yule aliyekuwa anapambana juu ya mauaji ya kimbali ya Gaza, haiwezekani. Commonwealth wametutumia huyu Reverend Chakwera, si ndio bwana? Okay. Sasa yeye alikuja fact finding kwa juu juu tu, lakini sasa kupata ukweli hivi Jaji Chande aliwahi kwenda Sudan kutafuta ukweli, kwani yeye alikuwa Msudani? Kama alikuwa Msudani, basi na sisi tunahitaji Msudani aje hapa atusaidie, kwa sababu mamlaka ya uteuzi, kama mamlaka ya uteuzi ya Jaji Chande ingekuwa ni ya Sudani, angekuwa na faida yoyote huko? Kwa hiyo na hata na mamlaka ya uteuzi ya huyu anayekuja kuchunguza singesaidia kama ingekuwa kidogo sio naye anayetuhumiwa. Hivi mtu anayetumia, ndio maana anasema hii tume imetoa ripoti hiyo kubwa hapo, makabrasha mengi, lakini ni yangu, takaa nayo tu. Sasa ukikaa nayo inamaanisha labda kuna mahali watu wanamlaumu maskini Jaji Chande yani, lakini inawezekana mle ndani kuna mambo. Kwani hiyo mamlaka ya uteuzi kwa nini haiseme tusome wote? Kwa nini? Yaani nyie mnakaa tu kumzodoa Jaji Chande, kumbe inawezekana kuna mambo mle. Sasa tudai basi tume hiyo ripoti yake isomwe na kila mtu, tushinikize. Lakini swali la msingi hapa, hivi tunaweza bila msuluhishi wa nje, either SADC? SADC ni mabeberu jamani, si ndugu zetu? Kwani sisi tulikwenda kusuluhisha Rwanda jamani? Si mzee wetu Nyerere alikwenda kusuluhisha Rwanda, Burundi? Kwani hivi kusuluhishwa na jirani kama SADC kuna ubaya gani jamani? Kwani mpaka kuwa na pride ya namna ile? Asanteni sana.
Asante, asante Profesa. Mimi nimekuelewa kwa sababu ulikuwa unanifundisha kwa Kiingereza philosophy of history. Sasa naona umetaja ulikuwa unatupa falsafa za usuluhishi hapa. Natamani ungeandika kwa sababu mimi nakuelewa zaidi ukiandika, kwa sababu ukisema wakati mwingine profesa anasema kama anacheka hivi, lakini anaongea mambo mazito. Lakini anaongea mambo mazito na anaongea masuala ambayo yanagusa mwelekeo na hatima ya nchi. Odero, dakika 3. Alafu tunakuja upande wetu ule kule. Sasa Odero, endelea tu, lakini kumbuka sasa hivi kuna ukweli na haki.
Asante. Asante. Kuna hadithi moja hivi kwenye Biblia. Wakati moja Yesu alialikwa kwenye sherehe na mama yake, na wale watu wakawa na tatizo, na tatizo lilikuwa ni kwamba wameishiwa divai.
Basi wale wakamwendea mama yake Yesu wakamwambia hatuna divai. Mama yake Yesu akamwendea mwanawe akamnong'oneza, hawana. Bwana mdogo akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Akawaambia, akaagiza, yajazilizeni mapipa maji. Maji yakawa divai. Katikati ya mkwamo unapaswa kulia, lakini mwisho tafuta jawabu. Taifa linapita katika mkwamo. Omo, hutakiwi kulia. Zitto, hutakiwi kulia. Salum Mwalimu, hutakiwi kulia. Heche, Lissu, hamtakiwi kulia. Mnapaswa kuwa majawabu. Yatosha miaka 30 kulia. Tafuteni nini? Majawabu. Mbele kuna mwanga. Sasa niwaambie mambo muhimu. Jambo la kwanza, Omo, Rais Samia Suluhu Hassan ni dada yako kwa kuzaliwa, kwa maana ya nchi ni dada yako. Zitto, Rais Samia ni mama yako. Heche, Rais Samia ni mama yako. Mkianza tabia ya kuogopana ogopana na kujificha, ninawashauri na ninawaagiza kama raia wa nchi, mkabilini Rais Samia kwenye meza ya mazungumzo tukitoka hapa, ili kieleweke, ili kieleweke. Jambo la pili, mimi naitwa Odero, kwa sasa ninaongoza kamati ya kusukuma maridhiano ya kitaifa. Kuhusu maridhiano ninapendekeza nini? Jambo la kwanza, tuanze na mchakato wa kutunga sheria itakayoongoza mazungumzo ya maridhiano. Na sisi kama kamati tumeanza consultation na mawakili kuandaa the National Dialogue, Reconciliation and the Social Healing Model Bill, ili muone kwamba akina Odero hawataki kulia, wanatoa suluhu. Taifa hili limefika hapa kwa sababu ya watu wanaolia na kuogopa ogopa na kusema sema kila mara. Taifa hili linahitaji akili, brain za kutoa watu kutoka hapa. Mimi nahitaji urais wa hii nchi. Kama nahitaji urais wa hii nchi, nitaanzaje kuendelea kulia? Zitto, ulitangaza wakati moja kwamba unataka kugombea urais wa nchi hii. Utagombea urais wa nchi hii ukiwa unalia? Haya matatizo yanaweza yakamtokea mtu yeyote ukiwa madarakani. Upaswi kulia, tafuta suluhu. Kwa mimi nimeongea kama raia wa nchi, kwa upande mmoja nimeongea kwa ukali, upande mwingine nimeongea kidiplomasia kama mwenyekiti wa kamati ya kusukuma maridhiano. Mbele kuna mwanga.
Haya, maliza basi.
Naombeni muitikie hilo ninapowaambia hivi.
Malizia.
Mbele, mbele, Mungu awabariki.
Asante Odero, mimi umenipa fursa, mimi nakushauri sasa na wewe kama mshauri, ongeza kamati ya kutafuta ukweli, haki, uwajibikaji na maridhiano. Tuende upande huu jamani, tunamaliza watu wawili kwa mikono miwili hapo. Angalau kuna watu wawili kwa mikono. Hoja zimekwisha eh? Nashukuru kama Marwa. Marwa, sasa mbona mmerudi tena? Nimesema imekwisha. Haya Marwa, alafu jamani sasa Marwa muda kimbia mdogo wangu hapo. Kimbia mdogo wangu. Hata kama umefungiwa siku 90 unayo fursa ya kuzungumza hapa.
Asante. Naitwa John Malwa na maswali mawili tu kwa Omo. Kuna kitu ndugu makamu amesema hapa kwamba ukizungumza na wana CCM hawakubaliani na haya, wanaonyesha concerning. Ukimwona Rais Samia anasema yeye ana 4R na haya yote yanayotokea ni totally against 4R. Vyama vya upinzani vinalalamika. Swali la kujiuliza, nani ana orchestrate haya mambo?